Kabisa kabisa. Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu. Rudia tena, sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kila roho ya uchawi kwenye familia hii, roho ya makafara kwenye familia hii iteketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninaamrisha kuanzia muda huu, hii roho ya mauti iliyokuwa imekaa kwa musika irudi kwa yule aliyeituma kuanzia muda huu. By power in Jesus mighty name I've prayed. Amen. Mgonjwa yuko wapi? Yuko hapo. Naomba utoe, ana mpira kwenye mpira wa kupumulia, utoe. Mwambie asimame kama naweza. Mwambie asimame. Mwambie ajaribu kupiga hatua kama ataweza. Kadri unavyonyanyua miguu Mungu anakusaidia. Na wakati huyu anaponyanyua miguu, ninamwona mwanamke fulani hivi mrembo sana, ana nyota kali ya biashara juu yake. Lakini mahusiano yamekuwa ni kala moto. Huyu dada amezaliwa Tanga, sehemu panaitwa Mkwajuni. Amezaliwa tarehe 30 ya mwezi wa 8 1993. Unaitwa Dativa Kidoti. Umekuwa ukifanya biashara vipodozi na nguo. Kama yuko hapa na momba, Dativa Kidoti, umezaliwa tarehe 30 ya mwezi wa 8 1993, Mkwajuni, Tanga. Umeshaolewa, mwanaume wa kwanza ukaachika, wa pili ukaachika, wa tatu ukaachika, na hauna mtoto mpaka leo. Kama yupo na momba, wakati huyo mama anatembea, piga Yesu makofi wakati mama anasogea hapa mbele.
Yupo baba, yupo, yupo, yupo. Yupo.
Yupo.
Yupo baba.
Yupo daddy. Msogeze hapa mbele. Asimame tu hapo, maana huku mbele muda utaenda sana. Usilie mama, unalia kwa nini? Una watoto wangapi?
Sina hata mtoto mmoja baba.
Hauna mtoto kabisa.
Ndio baba.
Mumeo yuko wapi?
Baba, nimeachika mara tatu.
Umeachika mara tatu.
Ndio baba.
Pamoja na huo uzuri na weupe wako.
Ndio baba.
Umeachika mara tatu.
Ndio baba.
Unataka Mungu akutendee nini?
Naomba Mwenyezi Mungu anitendee.
Kabla tujafika mwezi wa 11, Mungu anakuinulia mwanaume mwenye hela na kuona unasafiri kuelekea Dubai.